Kukamatwa kwa mtuhumiwa aliyekuwa anatafuta soko la mtoto mwenye albinism, baadhi ya wananchi wa mji wa Tabora wamekuwa na maoni tofauti ili kukomesha vitendo vya kikatili dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi, yaani albino. Wakazi wa mkoa huo wametoa maoni yao katika nyakati tofauti. Wamesema watu wanaokamatwa na ushahidi wahukumiwe haraka ili kutoa fundisho kwa watu wengine wanaoendeleza ukatili huo. Mwandishi wetu Sande Kabaye ana taarifa zaidi.
Kufuatia tukio la kutekwa kwa mtoto Margaret Hamisi mwenye umri wa miaka 6 aliyetekwa na mjomba wake kwa ajili ya kwenda kumuuza, baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni tofauti mjini Tabora.
Anatakiwa ipeleke moja kwa moja mahakamani na kufungwa kifungo cha maisha au kunyongwa kabisa moja kwa moja.
Anyongwe, haina haja ya kusubiri ushahidi. Ushahidi gani tena wakati tayari imeshaonekana? Na wambane yule, wambane kwa sababu kwa vyovyote yule anajua kabisa kwamba ni wapi ambapo anapeleka wale watu.
Sisi kama viongozi wa mkoa pamoja na wenzangu tumepokea masikitiko makubwa sana, tunasikitika, tunalaani, tunawasihi familia wasiwe na imani potofu kwa kuwa kwamba wakimpata mtu mwenye ualbino atapata mali.
Kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Juma Bwile amesema katika tukio hilo polisi wamemkamata Masanja Mwinamila ambaye alikuwa katika harakati za kutafuta soko la kumuuza mtoto mwenye ulemavu wa ngozi.
Mtuhumiwa huyo aliangukia mikononi mwa askari wa jeshi la polisi. Baada ya askari wa polisi kupokea taarifa hizo, walikubaliana naye kufanya biashara hiyo kwa kiwango cha fedha alichokuwa akihitaji, na ndipo askari waliweka mtego wa kukubaliana naye na kuletwa mtoto huyo, jambo ambalo lilitekelezwa na mtuhumiwa kwa kwenda kumnyakua mtoto Margaret daughter of Hamis miaka 6 akiwa amelala na mama yake, na ndipo askari walifanikiwa kumtia mbaroni.
Mama wa mtoto aliyenusurika kuuawa Joyce Mwandu ambaye pia ni albino akiongea kwa lugha ya Kisukuma amesema usiku huo akiwa nyumbani kwake na wanaye wawili wote wenye ulemavu wa ngozi albino, waliingia watu waliofunika sura zao na kumnyakua mwanaye Margaret na kuondoka naye.
Yatusanga twikalile yakiza ilituwila giki ndūhū jako hana būke nayomba yaya ūkūbūka hanaho igashagi dūhū hangī.
Sande Kabaye.